Huku zikisalia siku 30 kabla ya kinyang'anyiro cha urais kama ilivyoratibiwa na tume ya IEBC kwa sasa, na zikisalia siku 6 pekee kabla ya mahakama ya juu kutoa uamuzi kamili wa kesi dhidi ya uchaguzi wa urais, kampuni ya OT Morpho imejitokeza kujitetea kutokana na madai kuwa kulikuwa na kudukuliwa kwa mitambo ya uwasilishaji matokeo iliyosimamiwa na kampuni ya OT Morpho ambayo ilibuniwa baada ya kuunganishwa kwa kampuni mbili, ile ya OT na Saffran Identity and Security. Kampuni hiyo ikieleza kuwa jukumu lake lilikuwa kuwasilisha vifaa 45,000 ambavyo viliwasilishwa nchini wakati ufaao kuwezesha kutambuliwa kwa wapiga kura katika vituo 40,883 vya wapiga kura. Jukumu lingine likiwa kuwasilisha matokeo kutoka vituo vya kupigia kura hadi vile vya ujumuishaji katika maeneo bunge na katika kituo cha kitaifa ambapo matokeo yaliyowasilishwa yalichapishwa katika runinga kwenye ukumbi wa Bomas. Katika mahakama ya juu, muungano wa NASA ulikuwa umedai kuwa mitambo ya OT Morpho ilidukuliwa, wakizua maswali kuhusu uadilifu wa maafisa wa kampuni hiyo. Viongozi wa NASA tayari wameikashifu kampuni yenyewe wakidai wangali na utovu wa uadilifu. Kampuni hiyo hata hivyo ikitangaza kuwa ilifanya ukaguzi kabla ya kesi dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa urais katika mahakama ya juu, na hata baada ya uamuzi wake, uchunguzi wa mitambo yake ukionyesha hakukuwa na visa vyovyote vya udukuzi. OT Morpho wakijiondolea lawama kwa kusema kuwa hesabu ya matokeo ya urais ilifanywa kutokana na fomu 34B kutoka maeneo bunge, mfumo ambao ulisimamiwa na IEBC bila kuwahusisha OT Morpho. Ingawa kampuni hiyo inatangaza kuwa itasubiri uamuzi wa mwisho wa mahakama ya juu, imetishia kuwashtaki wanasiasa na Wakenya wanaoeneza madai ya udukuzi kuihusu katika kesi ya kuiharibia jina. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.